Shauri la kigaidi ambalo linamkabili Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu liliitwa tena hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa sababu, kwa maana ya taratibu za kisheria ambayo inaitwa committal. Committal ni utaratibu wa kisheria pale ambapo kunakuwa na shauri ambalo kwa mujibu wa sheria linaendeshwa na Mahakama Kuu, basi mahakama ya chini kama ya Hakimu Mkazi Kisutu kazi yake ni kukusanya, kusimamia ukusanyaji wa ushahidi na kusimamia usomwaji wa ushahidi wote pamoja na vielelezo vyote kwa washtakiwa ili waweze kufahamu kesi dhidi yao kwa ukamilifu. Huu ni utaratibu mahususi kabisa uliowekwa na sheria kuhakikisha kwamba washtakiwa hawawi taken by surprise, yani kwamba wanafahamu mapema kabisa kwamba mashtaka dhidi yao ni yapi, tuhuma dhidi yao ni zipi, ili waweze kujiandaa kwa ukamilifu. Kama mlivyosikia, vimesomwa vielelezo na ushahidi mbalimbali na washtakiwa watatu, kwa maana mshtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu, wameiarifu mahakama kwamba wao maelezo ya onyo ambayo yalisomwa hapa mahakamani hayakuchukuliwa kwa hiari yao, bali waliteswa, walidhalilishwa kwenye mikono ya polisi, na kwamba maelezo yale hawakutoa kwa hiari. Kwa wametoa taarifa na mapema kabisa ili wakati wa usikilizaji wa kesi ya msingi mtu asije akasema kwamba yale watakayoyasema huko kwamba maelezo hawakutoa kwa hiari kwamba ni afterthought. Kwa wametoa taarifa kwa mapema kabisa. Lakini pia washtakiwa wameiarifu mahakama kupitia koti mawakili wao kwamba kama sehemu ya utetezi wao wanakusudia kumuita aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kwa sababu kuu moja. Ukiangalia msingi wa mashtaka wanasema kwamba Mbowe na wenzake walikula njama ya kulipua vituo vya mafuta, lakini pia walikula njama ya kuua viongozi wa serikali. Kiongozi mwenyewe kwa mjibu wa statement na wote mmesikia ni Lengai Ole Sabaya. Sasa wenzetu walikuwa hawajamlisti kama shahidi. Kwa sisi tumeona kwamba huwezi ukaendesha kesi unasema mtu fulani watu walipanga kumdhuru Lengai Ole Sabaya afu haumuiti mahakamani. Kwa sisi tutamuita kama shahidi. Tutamuita kama shahidi wetu popote pale ambapo atakapokuwa, kwa sababu kuna kesi inaendelea. Hatujui ile kesi outcome yake itakuwa nini na atakuwa wapi, lakini tutaandaa taratibu za kisheria popote atakapokuwa. Tutamuita sisi kama shahidi kwa upande wa utetezi. Lakini pia kuna hivi karibuni wote mlisikia mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro aliitisha press conference na akazungumzia moja kwa moja yale ambayo yapo kwenye mashtaka, na alienda mbali of course akasema kwamba Mbowe amewadanganya vijana kufanya mambo ya ovyo ovyo na nini, na alionyesha kwamba anafahamu vitu fulani kuhusu kesi hii. Kwa na yeye tumeona kwamba ili mahakama iweze kutenda haki vizuri kabisa, ni vizuri yeye pia akaja kukuwa shahidi kwa upande wa utetezi ili tuweze kufanya naye shughuli fulani za kisheria, kwa maana kwamba aweze kuja kutueleza hayo mambo ambayo aliyafanyia press conference na undani wake. Na kama nilivyosema, kwa maoni yetu sisi ni mambo hayo yanagusa moja kwa moja katika kesi ya msingi. Kwa mashahidi wengine tutawaita kadri mahitaji yatakavyo jitokeza huko Mahakama Kuu. Kwa ni hayo ambayo yametokea. Labda lingine la mwisho, mawili ya mwisho. La kwanza ni kuhusu kwa nini kesi imeitwa leo baada ya tarehe 27. Tulifanya vikao kwa pamoja kati ya mahakama na mawakili kwa sababu ilijitokeza nafasi ya tarehe 23, tukaona kwamba kwa maslahi ya wateja mradi nafasi imejitokeza, na lengo letu ni kwamba kesi isikilizwe kwa haraka inavyowezekana, washtakiwa waweze kujua hatima zao. Basi tukakubali sisi hizo arrangement, ndio maana wameitwa leo baada ya 27, kwa tarehe 27 haitakuwepo tena. La mwisho ni kuhusu tulitoa notice kwamba tunakusudia kumuita, tunaiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ipeleke kauli ambazo zilitolewa na mkuu wa taasisi ya kiserikali nchini. Sina haja ya kumtaja majina wala vyeo, wote wanamfahamu ni nani. Alifanyiwa interview na kituo cha BBC, akatoa kauli kadhaa ikiwemo kwamba katika kesi hii kuna watu wameshafungwa tayari, lakini akaongea mambo kadhaa ambayo kwa mara nyingine tena kwa upande wetu tunaona yaliingilia moja kwa moja sio tu kesi lakini hata pengine matokeo yake. Sasa tumeona kwamba kwa kuwa leo imefanyika komito, kazi ya mahakama hii imekamilika. Swala hilo tutalifuatilia katika chombo kinachofuata, hatua inayofuata kwa maana ya Mahakama Kuu. Hatutaliacha. Ni swala la msingi mno kwa wateja wetu na hatima yao ya kisheria, sababu kauli zimetolewa na taasisi ambayo ni nzito, sio taasisi ndogo. Kwa hiyo tutalifuatilia kwa ukamilifu, lakini badala ya kulifuatilia hapa Kisutu sasa tutaenda kulifuatilia kwenye Mahakama Kuu yenyewe hapo sasa ndio mamlaka kusikiliza kesi. Lakini pia hata kama mahakama ya Kisutu hilo swala ingelipeleka huko Mahakama Kuu. Kwa mambo yote mawili yatakutana huko Mahakama Kuu.
Lakini maelekezo ya mteja wetu ni kwamba hiyo swala lifuatiliwe kwa ukamilifu wake. Ni hayo sasa.